Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani. Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji. Mnatuona nyani. Na kijana mdogo kong'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi. Mnatuona nyani.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu Pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani.
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani. Kwa mujibu wa katiba viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini? Mnatuona nyani. Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Maisha ni magumu, kodi ziko juu. Ni kwa nini? Mnatuona nyani. Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini? Mnatuona nyani. Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.
Nashangaa sana kuona Hezekia Miliashi kukamatwa na polisi mwanakikosi kazi kwa sababu ya kumrekodi Sifa aliyeimba nyimbo kwamba munafanya maamuzi yote haya Ngorongoro ya wapi kwa sababu tu mnatuona nyani, yani mnatuona hatuna ufahamu wowote.
Umekuwa ni mfano siku zote wa kutaka kuipigania ndoto yako. Eze, tunaamini katika hicho ulichokisimamia. Najua bado ndugu yako Sifa bado yuko ndani, na wewe leo umeingia ndani eti kwa sababu ulimrekodi mtu. Eze, huna hatia yoyote, wewe simama kiume kulingana na kitabu hiki cha Luka.
Mimi namjua hata mke wako yukoje? Simjui. Lakini ukiingia kwenye ofisi za umma nitakuhoji, nitakukemea kwa lugha inayostahili. Mwizi nitakuita mwizi, fisadi fisadi, mla rushwa mla rushwa. There is no meeting point. Eti kwamba eti huyu ni kiongozi mkubwa anahitaji heshima. Ukubwa wa mtu uende na uzalendo wa taifa. Nani atakufuata?
Nadhani umesema kwa ufasaha sana kwamba moja ya jambo muhimu sana kwa kiongozi ni kuwasikiliza wale anaowaongoza, kwamba kiongozi hana monopoly of truth. Mara nyingi unapokuwa kiongozi, you claim to have the monopoly of truth, wisdom and right, and this is wrong. Kutengeneza a permanent communication kati ya unaowaongoza na wewe mwenyewe. Ningependa kusikia kauli yako kuhusu umuhimu wa wakati wote kuwa na unyenyekevu wa kuwasikiliza wale unaowaongoza, lakini unapokosea kiongozi, lazima uwe tayari vile vile kusema nadhani hapa nimekosea.